Harakati zako zilianzaje mpaka ukaja kuwa Mwina Seif Kaduguda Simba wa Yuda? Mpira, yani wewe umekuwa sehemu ya mpira wa Tanzania.
Ah, ndio.
Ulianzaje mpaka ukafikia kuwa hivi?
Mimi bwana mpira tuseme sijui ni mara nyingi nafikiri nilianzia tumboni kwa mamangu. Mpira nilikuwa
Ah bwana we, mzee Mwina Seif Kaduguda, mpira ulianzaje tumboni?
kabisa kabisa. Nilianzia tumboni. Unajua manabii huwa Mungu anajua wanazaliwa. Yeye Mungu anajua.
Mm.
Na hata zile mimba zao huwa ni tofauti.
Mm.
Mama mjamzito ambaye anakuja kuzaa nabii huwa kuna dalili zinaonyeshwa na Mwenyezi Mungu mapema.
Mm. Mm.
Sasa mimi niliupenda mpira nikiwa mdogo sana sana kule kwetu Kasulu.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa naipenda Sunderland wala ambaye ilikuwa ni Simba.
Ambayo ilikuwa ni Simba. Ni Simba ya sasa.
Yaani sina hata matumaini ya kufika Dar es Salaam hata siku moja.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo ya.
Unakumbuka ni miaka mingapi imepita au mwaka gani?
Aya, na kwa nini sikumbuke?
Mm.
Mimi nimeanza kuwa na akili kabisa ya kupenda mpira 1967, 67, 67, 68 mpaka kuendelea huko.
Mm. 1967. Mm. Mm.
Yaani kwa mfano Sunderland mimi nimeiwahi miaka 5 nikiwa na akili sawa sawa, yani naweza kupambanua mambo.
Mm. Mm.
67, 68, 69, 70, 71.
Sawa.
Ah.
Tukiwa bado tuko hapo hapo Kasulu Kigoma.
Mm.
Pale Kasulu sasa hivi kuna timu moja inaitwa Red Star.
Okay.
Kuna timu inaitwa Kasulu United. Ni timu ambazo zinapambana pambana sana kwenye madaraja ya chini.
Okay. Ndio.
Wakati huko pale Kasulu, timu gani ambazo zilikuwa zinafanya vizuri au uliwahi kuzishuhudia au kuziona au pengine zilikuwepo lakini sasa hivi hazipo?
Mm. Nadhani sidhani kama zitakuwepo hizo timu.
Mm.
Kulikuwa na timu inaitwa Azimio, kulikuwa na timu inaitwa Bogwe.
Mm.
Bogwe ni mto maarufu sana pale kwetu.
Na kuna shule pia inaitwa Bogwe pale.
Bogwe ambao yani unakata kabisa katikati ya wilaya ya Kasulu.
Mm. Mm.
Ukitokea milimani, milima inayotoka Burundi kule.
Mm.
Kwa hiyo ule mto ni maarufu sana, ni mto mkubwa kwa pale. Kwa hiyo umechukua majina ya taasisi nyingi, kwa mfano hiyo shule ya sekondari na hiyo timu ikawa inaitwa Bogwe Azimio.
Mm. Kwa hiyo timu inaitwa Bogwe na Azimio.
Alafu kulikuwa na timu ya vijana ambayo ilikuwa ni timu sasa mimi nayoichezea nikiwa mdogo kabisa, niko darasa la pili.
Mhm. Ndio hapo sasa daraja lako la mpira likaanza kupanda.
Kwa hiyo likaanza kuchipuka, lakini mimi nilikuwa na kitu kimoja ambacho nadhani kiko kwenye damu yangu.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa yani nafsi yangu nilikuwa mdogo kabisa, namwambia mama yangu nikifa bila kufika chuo kikuu cha Dar es Salaam na Ulaya nitakufa nimesononeka.
Ndio. Mm.
Nikiwa darasa la pili namwambia mama yangu mzazi Mwamvua Biti Rashidi, Biti Rashidi, mama yangu mzazi, namwambia kama nitakufa bila kufika chuo kikuu na Ulaya nitakufa nimesononeka,
Mm. Mwamvua mama yako mzazi huyo. Mm. Mm. Yaani utaumia sana.
nitaumia sana. Kwani nisifike chuo kikuu?
Kwa nini usifike Dar es Salaam? Na kwa nini usifike Ulaya?
Yani da haikuwa shida, da haikuwa shida.
Mm. Chuo kikuu si kiko Dar?
Na kilikuwa chuo kikuu kimoja, nchi haina chuo kikuu kingine, ni chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni maana yangu nikifika chuo kikuu nitakuwa nishafika Dar.
Mm. Ndio. Ndikuwa targeti zako hizo wakati uko darasa la pili.
Ndio zilikuwa target la pili. Kwa hiyo nimeenda, Mungu amenijalia, nimefaulu mpaka form 6, nimeingia chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka 32 iliyopita.
Mm. Sawa. Hatua zako sasa kutoka kuachana na masuala ya elimu. Mpira umeupenda tangu ukiwa tumboni, umetuambia hapa.
Yes, yeah.
Lakini umeanza kukua kwenye mpira, umecheza mpira wa vijana pale Kasulu.
Kwenye timu ya vijana na timu ya UMITASHUMTA, yani combine ya shule za msingi nimecheza.
Timu ya vijana Kasulu. Yes. Baada ya hapo ukaenda wapi?
Nikaenda sekondari.
Sekondari pia ukacheza mpira.
Nikacheza nini UMISETA.
Umiseta.
Baada ya hapo ndio nimekuja Dar es Salaam sasa.
Mm. Ukaja Dar es Salaam. Chuo kikuu
Chuo kikuu tukacheza Shimivuta.
Shimivuta.
Chuo kikuu nilikuwa simnaachiana, ukifika mwaka wa kwanza kufuata kuna watu unawakuta.
Mm.
Baadaye nikawa captain, halafu nikawa waziri wa michezo chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Mm. Ah bwana we. Miaka gani hii?
Chuo kikuu cha Dar es Salaam nimeingia 1989.
Mm. Mhm.
89.
Ndio. Mhm.
88 niko first year.
Mm.
89, 90 tukafukuzwa na Rais Mwinyi. Kwa hiyo badala ya kumaliza 90, degree ya miaka 3 nikamaliza 91.
Mm. Ukawa hapo wakati huo sasa umeshakuwa kwenye level ya mpira, umefikia kuwa nahodha.
Nishatoka JKT, nishatoka wapi, nishamaliza form 6 JKT Makutupora.
Mm. Mm.
Na hapo nilikuwa tena captain wa timu ya kambi Makutupora.
Sawa. Makutupora huko.
Ilikuwa nashiriki Dodoma, tulikuwa tunashiriki ligi ya wilaya ya Dodoma.
Makutupora si ni Dodoma huko? Mm. Mm. Kwa mapenzi yako na mpira ukawa unayaishi kwenye kile ambacho uko unakihitaji.
Yaani ni zaidi ya mapenzi nafikiri.
Mm.
Mpira kama vile ni wenda wazimu kwangu.
Sawa. Unanichanganya. Mzee anakuambia mpira kwake ni kama wenda wazimu. Yaani akiona kitu kinaitwa mpira anavurugwa.
Na vurugwa.
Sasa tunataka kujua, tumekujua sasa Mwina Kaduguda, wewe ni mzaliwa wa Kasulu, umepitia hapa na hapa na hapa na hapa mpaka kufikia pale. Sasa kuna watu wengi wanakuona Mwina Seif Kaduguda upo kwenye mpira, upo kwenye mpira wa Tanzania. Sasa hivi watu wanakuona upo kwenye mpira wa Tanzania, lakini wanatamani kuona wanafanyaje ili uweze kuwa na wakati mzuri. Wanafanyaje ili waweze kubarikiwa na kile ambacho uko nacho kwenye swala la mpira. Sasa tunakuja Tanzania sasa, baada ya kutoka kutazama mambo yote ya mpira Tanzania ulikotokea, tunakuja sasa kwenye mpira wa Tanzania sasa ambao wewe umeuishi kwa miaka mingi.
Ndio. Ndio.
Ulianzaje kupata nafasi Simba Sports kuwa kiongozi wa mpira? Kwanza kabla hatujafika huko, mtazamaji, kama humjui huyu anaitwa Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda. Na I think watu wengi mnamfahamu sana, lakini pia kama hujawahi kumfahamu basi unamsikia kwenye maredio mengi sana huko akifanya ya kwake. Amewahi kuwa mwenyekiti wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, hii Simba ambayo ilifanya vizuri unaiona, huyu ndiye alikuwa mwenyekiti wake ambaye amemwachia Murtaza Mangungu ambaye ni kiongozi wa sasa wa Simba Sports. Kwa Mwina Seif Kaduguda yeye pia alikuwepo hapa. Sasa ndo tuko naye pia leo tunazungumza mengi ya kimichezo. Nafasi ya kwako kuipata Simba Sports ilikuwaje? Ulifikaje Simba?
Ilikuwa rahisi na haikuwa rahisi.
Mm.
Mimi wakati nimemaliza Shinyanga sekondari,
Mm.
nilifaulu nikaja kuendelea Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa nilivyokuwa Dar es Salaam,
Mm.
nikawa mechi yoyote, na sio ya Simba tu, uwanja wa Taifa, mechi yote kubwa mimi nakwenda kuangalia, nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam mpaka baadaye nikamaliza, nikapangiwa post nje ya Dar es Salaam.
Mm. Mm. Unaenda kuangalia. Mm. Mm. Mm.
Nikawauliza wizarani kule baada ya kumaliza hiyo shule, nikawaambia hakuna nafasi Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kama hakuna nafasi Dar es Salaam, mimi siwezi kwenda kufanya kazi, kazi yenu naacha.
Naacha. Mm.
Mimi nataka kukaa Dar es Salaam.
Mm.
Sababu mimi na malengo yangu ya maisha.
Mm.
Na Mwenyezi Mungu ametusisitiza sana binadamu tukae mjini. Na kwa Tanzania mjini ni Dar.
Ndio.
Sasa mimi naenda wapi?
Ukapataka ukawa upataki tena Kasulu, unapataka Dar.
Sio sipataki. Mwenyezi Mungu sinafuata maneno ya Mungu.
Kwamba amesisitiza vijana watu
Anzisheni miji, mzaliane alafu mneemeke.
Kwa maana yake Mwenyezi Mungu anataka watu waishi mjini, na we mjini ni Dar.
Mjini ni Dar.
Ukasema mimi kazi huko kwenu siendi.
Wewe nipeleke wapi? Morogoro, si wapi? Kigoma kwetu, si Kigoma? Sitaki kwenda. Nataka kukaa mjini, si ndio Dar?
Unataka Dar.
Si ndio makao makuu ya nchi yetu?
Ndio.
Na mimi ni Mtanzania.
Sawa.
Sasa kuna dhambi gani mimi nikikaa Dar?
Kwa ukakataa kazi, ukakaa zako Dar.
Nikakaa Dar.
Tuendelee na hapo.
Aha.